Ni nguvu ya kuvuka ng'ambo ya mafanikio. Nguvu ya kuvuka ng'ambo ya mafanikio. Nguvu ya kuvuka ng'ambo ya mafanikio. Naomba nisomee katika kitabu cha Waraka wa Pili wa Wafalme 2:9. Naomba mtu anisomee haraka haraka. Waraka wa Pili wa Wafalme 2:9. Lazima unapoenda kuvuka, wewe tukifika nisomee. Unapoenda kuvuka ng'ambo lazima uone mafanikio yako. Amen. Usikubali kuvuka hivi hivi bila kuona mafanikio yako. Lazima uyaone. Naomba nisome.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Hata ikawa ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
ndiyo, ndiyo.
Mpaka 10.
Hapana. Amen. Elisha aliambiwa na Eliya walivyovuka ng'ambo, omba utakacho nami nitakugea. Amen. Unapoenda kuvuka, kupiga hatua moja baada ya nyingine, maana yake kwamba lazima uombe mbele za Mungu, nahitaji nivuke jambo fulani, nahitaji nivuke niende kwenye mafanikio yangu. Mafanikio yangu ni 1, 2, 3. Kwa hiyo Eliya aliongea na Elisha akamwambia, omba utakacho, omba nitakugea kabla sijaondoka. Kuna wakati mtu anakupa ofa, mtafute Mungu. Watu wanamtafuta Mungu mpaka wanapojisikia kuumwa, wanapokuwa hali tete. Hapana, muombe Mungu ukiwa ndani ya furaha. Usiombe Mungu mpaka uwe umefeli maisha ama umekosa kitu fulani ndio unamwomba Mungu. Hapana, muombe Mungu kwa wakati wote, ndipo utapoona mafanikio yako. Usisubirie mpaka upate shida. Kuna watu wao mpaka waumwe ndio wanamkumbuka Mungu, mpaka ateseke ndio wanamkumbuka Mungu. Kuna wakati Mungu anakupenda wakati ukiwa na furaha, amekupa fedha. Ndio maana kuna mwingine mtumishi unamkuta hana fedha, kumbe Mungu anasema nikimpa huyu fedha huyu mtu huyu. Kuna wakati muda mwingine wewe huoni kwamba anasema huyu nikimpa macho huyu hatatusumbua, huyu nikimpa kinywa aongee huyu ataongea mpaka basi. Sasa Mungu anakunyima kwa wakati huo ili kwamba umtafute. Ndio maana wengi wanamtafuta Mungu wakiwa hawana. Mungu naomba unisaidie hiki, lakini akikipata amemwacha Mungu. Mwambie sitomwacha Mungu hata nikikipata. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu umtafute kwa wakati wote. Amen. Ndio maana Elisha akamwambia Eliya, nigee vazi, kwa sababu alijua nyuma kule kuna watu wanamsubiria. Walisema kwamba tuone kama atavuka hapa, tuone kama atakuja. Alimtegemea baba yake huyu. Kuna wakati mwanangu, usimtegemee mwanadamu. Kuna wakati usimtegemee sijui mjomba, sijui kaka, sijui mdogo wangu. Hapana, mtegemee Mungu. Ndio maana sasa Elisha akamwambia, ninaomba mimi vazi tu, kwa sababu aliona hili vazi ndilo aliyovuka nalo pale baba yangu wa kiroho. Kuna wakati hana uwezo wa kuja baba yako ama ndugu yako yeyote akakwambia, mwanangu, unahitaji mtaji gani? Unahitaji kitu gani? Wewe unasema nahitaji fedha. Hapana, omba mtaji, kwa sababu mtaji ndio utakuvusha wewe safari yako. Ndiyo Elisha aliomba nini? Vazi.
Manake lile ndiyo mtaji wake. Hakuhitaji upako mwingine, hakuhitaji mafuta mengine, hakuhitaji fedha, bali alihitaji vazi, kwa sababu alijua nitavukaje mimi pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli ilivyofika wakati huo, atavukaje? Akakumbuka baba yangu alivuka hapa kupitia nini? Vazi. Na yeye akachukua lile vazi lile akalipiga katika ule mto, na ule mto ukafunguka. Sema ukafunguka. Kwa hiyo kuna wakati lazima utumie amri na sheria ili kuvuka eneo fulani. Lazima utumie nguvu ili uvuke eneo fulani. Lazima utumie maombi ili uvuke eneo fulani. Lazima utumie kitu chako cha thamani ili ukivuke pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ukihitaji kuvuka, unahitaji ufanye nini? Namba moja, Mungu asimame mbele yako. Torati 9 mstari wa 3. Lazima namba moja, Mungu asimame mbele yako kwanza. Kabla ya kuvuka, lazima umsimamishe Mungu mbele yako ili Mungu akuvushe safari yako. Ndiyo kitu cha kwanza. Torati 9 mstari wa 3, naomba nisomee.
9 mstari wa 3.
Ndiyo.
Basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu
Basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu
na Ogu mfalme wa Bashani
na Ogu mfalme wa Bashani
na watu wake wote,
na watu wake wote, tukampiga
tukampiga asisaziwe chochote.
asisazie chochote.
Amen.
Hiyo Torati ngapi?
3 mstari wa
Nimekwambia Torati 9 mstari wa 3. Ndio maana Roho Mtakatifu amenikatalia ndani.
nitasoma mstari wa 3.
Ndiyo.
9:3.
Ehe.
Basi jua siku hii ya leo
Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako
kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao.
kama moto uteketezao, atawaangamiza.
Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako.
Ehe.
Ndivyo utakavyoangusha mbele yako, ndivyo utakavyoangusha utakavyo wafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndivyo lazima utangulie mbele. Mungu anakutangulia mbele, sio mwanadamu. Amen. Mtangulize kwanza Mungu mbele yako, ili unapotaka kuvuka mwambie Mungu nisaidie ili nivuke hili. Usivuke kwa sababu ya fedha zako. Usivuke kwa sababu ya mali zako. Usivuke kwa sababu ya shida zako. Hapana. Mwambie Mungu nivushe katika hili ili nikayaone mafanikio yangu. Cha kwanza lazima uitambue Mungu akutangulie mbele yako. Ndio maana hapa akaambiwa kwamba Mungu hatakutangulia mbele yako, na yeye ndiye afanyaye kuangusha maadui zako, na atawateketeza kwa ule moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata mbingu inajua unapoenda kuvuka mwezi huu kuingia mwezi wa 7 katika ulimwengu wa leo ni 2026. Oh, yeketeribasata. Lazima umtangulize Mungu ili yule Mungu akupiganie, hawaangushe maadui zako katika jina la Yesu. Unielewi mtoto. Pale lazima umdondoshe adui yako aliyesimama mbele kuzuia mafanikio yako. Leo utamwambia, ewe adui, nipishe kwanza ili nisonge mbele. Mimi lazima nisonge. Ndiyo sheria ya kwanza hiyo. Sheria ya pili, kumiliki.
Kumbukumbu ya Torati 9 mstari wa kwanza. Naomba nisomee hapo 9 mstari wa kwanza. Lazima umiliki vitu kwanza kabla hujavuka.
9 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Sikiza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani
Sikiza, Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani
uingie kwa miliki mataifa
uingie na kumiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta
yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni.
hata mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa kwanza, kabla hujavuka lazima umiliki fedha, lazima umiliki nchi, lazima umiliki mito, lazima umiliki nini? Bahari, ili kwamba unapoenda ndio mafanikio. Anayenielewa kiroho. Amen. Ninaona kuna mtoto anaingia kiroho zaidi, anaona kama vile yuko hapa. Oh, likasata. Lazima uhisi kwamba mimi siko hapa. Wanaisraeli walianza kwanza kumiliki. Ndio maana pale Torati hiyo 9 mstari wa kwanza anaambia, enyi Wanaisraeli, milikini kwanza nchi, milikini eneo hilo mliokuwepo kabla mjavuka, kwa sababu kuna maadui watakuja kupambana na nyinyi ili msivuke. Kuna wengine leo hii hawajaweza kuvuka na wewe hapa, lakini wewe umewashinda maadui na unaenda kuvuka leo. Leo unaenda kuvuka leo. Kuna mwingine aitamani siku ya leo iwe ni kivuko kwake, lakini adui amemzuia. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, huko alipo Mungu asimame mbele yake, akamiliki na akavuke katika jina la Yesu. Lazima uende ukavuke leo. Haijalishi upo wapi mpendwa, haijalishi mtoto wangu uko wapi, lazima utaenda kuvuka leo. Lazima utaenda kuvuka. Usiogope. Mungu wetu sisi anasema lazima uvuke, lazima umiliki. Kuna mtu haijalishi umepokonywa kiwanja chako, lakini leo utaenda kukipokea, kwa sababu unaenda kuvuka yale mateso uliyoteseka 2025. Unapoenda 2026 kiroho, lazima ukakimiliki katika jina la Yesu. Mimi siongei kimwili, kiroho. Jumanne tunaingia 2020 na ngapi? Na sita. Namba 3, ili ufanyeje ili kabla ya kuvuka uwe tayari kuvuka katika mafanikio? Yoshua 1 mstari wa 9. Lazima uandae moyo wako uwe tayari kuvuka juu ya mafanikio yako. Shida ya wana wa Mungu, mnapenda kuridhika mapema. Ukipata asenti fulani umeridhika, hapa Mungu hapa ashanibariki mimi. Umepata kinyani ni kidogo, basi hapa Mungu amenibariki. Hapana. Kuwa yule mtu mwenye kutamani kuwa na vingi zaidi ya kile. Msomee.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Je, si mimi niliyekuamuru?
Ndio.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe tayari kuandaa moyo wako kwa ajili ya kwenda nini? Kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uandae unapoenda kuvuka juu ya mafanikio yako. Andaa kwanza ndani yako. Jiandae. Uwe na tayari, utayari wako uandae.